Aha muraba ni Kateshi, iri n'ibarabara ry'ikaburimbo n'imodokari zatwawe.
Mkuu wa wilaya ya Hanang' Janet Mayanja amesema watu 17 wamefariki dunia katika wilaya ya Hanang' mkoani Manyara kufuatia mafuriko yaliyoambatana na mawe makubwa na miti katika makazi ya watu ambapo amepelekea nyumba kadhaa kuanguka. Leo asubuhi tumpata changamoto ya hapa Hanang'. Toka jana usiku zilikuwa zikinyesha mvua za kawaida, lakini maji yakawa yameporomoka kutoka mlima Hanang' yakiwa na mawe na miti kuja katika mji wa Katesh yakiwa na nguvu, ambapo mpaka sasa tumepata vifo vya watu 17 pamoja na majeruhi, ambapo maiti zimeshahifadhiwa katika hospitali ya Tumaini. Lakini pia uharibifu wa miundombinu ya barabara kati ya Singida na Babati yamesimama kwa muda ili TANROADS na TARURA wapo hapa kuhakikisha mawasiliano yanarejea. Mimi ni Ezekia Mtere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Cheki vibanda hiyo gogo lote. Niko naripota kwa PM.
Hanang', hali ilivyo sasa hivi asubuhi ndio hii ilivyo.
Haya, ehe. Ndio, ndio uliotuamsha. Aha. Hiyo asa inaondoka hiyo. Inaondoka. Inaondoka. Ile gari inakuja bana pale kule inaondoka.
Leo asubuhi tumepata changamoto hapa katika wilaya ya Hanang'. Toka jana saa 4 usiku zilikuwa zinanyesha mvua, lakini zilikuwa ni mvua za kawaida. Lakini nadhani zile mvua zimechochea zikaleta landslide kutoka mlima Hanang'. Kwa hiyo maji, kwa sababu mlima Hanang' pia kuna chemichemi, maji yakawa yameporomoka kutoka mlima Hanang' ambayo yakiwa yamebeba mawe, yakiwa yamebeba miti, yakaporomoka kuja katika mji wa Katesh, lakini pia katika eneo la kata ya Gendabi. Mpaka sasa maji yanaendelea kutiririka kutoka mlima Hanang' kuja kupita katika maeneo haya, na maji hayo yana nguvu, yamebeba matope, yamebeba miti, yamebeba mawe. Sasa ukichanganya pia na maji ya mvua ambayo mvua inaendelea kunyesha, imeleta athari kubwa, miundombinu imeharibika, lakini pia kuna maji pia yameingia kwenye makazi ya watu na kwenye maeneo ya biashara. Lakini pia mpaka sasa tumepata majeruhi kadhaa, lakini pia mpaka sasa tuna vifo takribani 17 ambako maiti hizo zimehifadhiwa katika hospitali ya Tumaini. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwapa sana pole wananchi wa Hanang' kwa tukio hili ambalo limetukuta ambalo hatukulitarajia, lakini pia nawaomba tuendelee kuchukua tahadhari na kusaidiana. Vikosi vya uokozi vipo katika maeneo yetu, tuendelee kusaidiana kuhakikisha kwamba wale ambao bado hawajatoka waweze kutoka. Lakini pia maeneo ambako tumeandaa kwa ajili ya kuwapokea watu ambao wamepata na changamoto hii, kuna watu ambao maji yameingia ndani, hawana pa kulala tena, hawana chakula. Tutatumia sekondari ya kata ya Ganana, lakini pia sekondari ya Katesh, lakini pia shule ya msingi Dumanang kule kata ya Gendabi. Pia wahanga watahifadhiwa katika maeneo yale waweze kupata huduma muhimu na waendelee kupata huduma ya kwanza. Lakini wale wengine ambao ni majeruhi wanaendelea kupata hospitali, wanaendelea kupata huduma hospitali ya Tumaini na kituo cha afya ya Katesh. Naomba nichukue nafasi pia, naomba tuwe watulivu wakati hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa ili kuokoa watu na kuhakikisha kwamba hali inaendelea kuwa salama. Na kama tunavyojua pia mawasiliano kwa upande wa mkoa wa Singida na Manyara pia yamekatika, kwa sababu hapa Katesh ni barabara kuu inaenda Singida na Manyara. Miundombinu imeharibika, lakini TANROADS na TARURA wako mahali hapo wanaendelea kufanya taratibu kuhakikisha barabara inarudi katika hali yake ili basi wasafiri nao waweze kuendelea na safari.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.